Hello ladies and gentlemen, karibuni tena katika kipindi chetu cha Inuka Umiliki. Mwongoza kipindi ni mimi yule Mama JJ. Kabla tujaendelea na mada yetu ya leo, naomba tuendelee kujikumbusha kila siku nini maana umiliki. Umiliki ni hali ya mtu kuwa na kitu au vitu vinavyompelekea kuonyesha yeye ana mali anayoimiliki au ana mali anazozimiliki. Sasa leo tunaenda kuongelea aina nne ya marafiki ambao tunawahitaji katika kutafuta jinsi ya kuinuka na kumiliki. Itakuwa na maswali, kwa nini tunaenda kuongelea marafiki? Marafiki wana umuhimu sana kwenye maisha yetu, na marafiki ni watu ambao wametuzunguka, kwa sababu mwanadamu ameumbwa kuzungukwa na watu. Kama hutaki kuamini, jifungie ndani tu wewe mwenyewe, huna mtu wa kuongea naye, I don't know, kwa wiki moja, mwezi, mwaka, lazima tu utakuta kuna akili baadaye inavurugika kwa ajili ya mental health. Umeona? Yaani lonely, upweke unaweza kusababisha hivyo vitu vyote. Sasa kwa hiyo tuna marafiki wa kila aina. Umeona? Kuna rafiki ambao you can enjoy when you go holiday, kuna marafiki wa adventure, kuna marafiki just to go party, to do so many things. Umeelewa? Kwa sasa sisi huko hatufiki. Kuna marafiki wa vijiwe, kuna yani watu wa vijiweni. Vijiweni kuna wanaume na wanawake ambao wanapenda vijiwe. Umeona? Vijiwe mtaani, kama unakumbuka, kuna watu wanaweza kukaa tu kwenye ile genge kila asubuhi wanakutana hapo mpaka jioni. Kuna wengine wamama wanapenda kukutana chini ya mti wakaongea vitu vyao mpaka jioni. Hii yote ndio marafiki ambao wanakuwa wanakuzunguka. Sasa sisi kwa vile tuko katika njia yetu ya kutafuta jinsi ya kumiliki, na kila siku sisi tunachokataa kushuka. Kwa hiyo tunahitaji watu ambao tunapokuwa tunapanda, tunapokuwa tunasimama, tunapoamua kuinuka, kuna watu ambao tunatakiwa watakaotuzunguka wapate kutuelewa nini tunafanya. Na ndio tunawaongelea leo. Ndio maana ninaleta wanne tu, kwa sababu ingekuwa ni urafiki tunaongelea tu urafiki, wako wengi. Sasa kabla hatujaendelea, naomba tutafute nini maana urafiki. Urafiki ni uhusiano kati ya watu wawili au zaidi, lakini vile vile ni uamuzi wa mtu binafsi. Yaani wewe ndio unaweza ukaamua tu kuwa na rafiki au usiwe na rafiki, kwa sababu kuna watu wengine unaweza kukuta mtu rafiki yake mume wake, au mume rafiki yake ni mke wake, wako tayari ndani ya mahusiano ya ndoa, lakini wao ni marafiki. Kwa hiyo hii is not a formula or must, ni wewe mwenyewe maamuzi yako, na hakuna sehemu ambayo imesema kwamba unapokosa rafiki unakuwa failure for everything, no. Lakini kwa vile si binadamu tunajikutaga all the time, tunakutaga na hiyo watu friend lazima tunakuwaga nao. It's not must, lakini tunajikutaga by nature. Mtasikia mtu I have my best friend, I have friend, I have this. Kwa hiyo sisi twende tukaongelee marafiki wa aina nne tu ambao tutakuwa nao wakati tunatafuta jinsi ya kumiliki. Na hisi nimeeleweka kwenye maana ya urafiki. Sasa nitaanza na rafiki anayeitwa best friend au rafiki wa dhati. Huyu ni rafiki ambaye anakuwa na wewe wakati dunia imekukimbia, au ni rafiki ambaye unamwamini kwenye siri zako. Hakuna mwanadamu asiyekuwa na personal issues, lakini utopenda your personal issues ziwe mitaani, umemsimulia zimeenda pale, lakini ni huyu mtu unamwamini pale dunia imekubebesha aibu, kwa sababu tunapita kwenye majaribu. Majaribu mengine yamejaa tu, yamejaa aibu, yamejaa mambo mengi, lakini ni huyu rafiki ambaye anatunza zile siri zako, ambaye unamwamini popote pale unapojisikia kuongea, kwa sababu njia ya kuongea nao ni mojawapo ya kupambana na mental health. Sasa sitotaka kuongelea sana kwenye masuala ya mental health. Kwa hiyo huyu ni rafiki vile vile, yani all the time he or she has your back and you will never judge you. Atakubeba na mapungufu yako. Na wengine sasa katika huu best friend unaisha best friend unabakia kuwa ndugu. Kwa sababu duniani hapa unaweza kuwa marafiki unapokuwa na kitu, unapokuwa na kile, lakini unapopatwa majaribu wanakukimbia. Sasa huyu ni mtu anashikamana na wewe, akuachi. Kwenye kucheka anacheka na wewe, kwenye kulia analia na wewe. Sasa ukimpata mtu kama huyu, kwa sababu rafiki sio kama unaenda dukani naomba rafiki fulani.
Au naomba rafiki yule. Inakujaga tu automatically, the trust inakuwa ina build between two of you, au kama ni zaidi, umeona eh? Inakujaga tu automatic. Na ukimpata rafiki kama huyu, yani mtunze, muheshimu, kwa sababu kupatikana watu ambao kwa trust ni very hard. Tunajua dunia iliyotuzunguka sasa hivi. Kwa hiyo hapa kwenye best friend, yani rafiki wa dhati au best friend imeeleweka. Ninakuja katika kipengele chetu cha pili, ambaye huyu anaitwa mentor friend, mentor au kwa Kiswahili rafiki mshauri. Huyu ni aina ya rafiki ambaye anakuwa kwenye mikwamo, kwenye matatizo, yani yeye akikupa ushauri wake umekaa vizuri. Kwa sababu duniani hapa watu tumetofautiana hekima. Umeona kuna hekima ya kimungu, kuna hekima ya dunia, lakini kuna watu wengine unakuta Mungu kawajalia zile hekima zote. All the time unakuta huyu mtu uko positive, akikushauri kitu kimekaa vizuri, umeona, for your own benefit. Lakini sio ule kuna ushauri mwingine unakuwa unaupata ukitoka hapo na unakuwa umeongeza zaidi problem. Instead to reduce the problem, una increase na kuwa kubwa sana. Kwa hiyo huyu ni mentor. Yani hata kwamba kuna vitu unakuwa unawaza ukimpa, yani ukimwambia hata mawazo yako, ushauri utotoka pale, umeona, unakuwa very, yani unakuwa very powerful. Kwa hiyo sasa na sisi tukae na hawa aina ya marafiki, they are mentor. Umeona, hawa watu unaweza kupata everywhere. Siwezi kujua kwa sababu mimi rafiki hakunaga formula, ukienda sehemu fulani utampata rafiki fulani. Inaweza ikawa bahati nzuri kazini kwako akawa yani ukampata mentor wako. Inaweza ikawa your neighbor. It can be even in the family. Yaani hiyo ukichukua tu simu moja, bwana hapa napita hapa na hapa na hapa na hapa. Bwana hapo fanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Umeona? Kuna kitu moja mbili tatu. Hebu nipe dakika 5. Hebu fanya mbili. Na ukiona akikupa ule ushauri, yani unakuwa unazaa matunda. We need these people. Na kama una bahati unaye, hebu mkeep, mthamini. Umeona? Haya, tunakuja kipengele chetu cha tatu ambao tunaita kwamba successful friend, rafiki aliyekuzidi, aliyefanikiwa. Let me put it in that way, aliyekuzidi, aliyefanikiwa. Sasa wewe uko katika, nitaongelea katika vipengele viwili. Weza uko kwenye elimu au uko kwenye biashara. Umeona, ni mtu ambaye yeye ambaye anapita kwenye, yani alishapita kwenye ndoto zako, kwa sababu katika hii dunia ndoto hazifanani. Unachokitaka wewe mwenzio hakitaki. Sasa wewe unachokitaka, ile ndoto unaona kama unaitaka wewe, ndipo katika marafiki tafuta yule aliyekuzidi. Kwa sababu mimi nitaongelea mfano mmoja labda wa nani, mfanya biashara. Twende mbele. Mfanya biashara, wewe una capital labda ya milioni 2. Alafu kuna mtu unakutana naye yeye yuko kwenye mtaji wa milioni 100, anaita makontena. Wewe uko bado wa kununua viatu sijui pia 20 pia 30. Yule mtu wa milioni 100 na yeye lazima alianzia huku chini. Majority wameanzia chini. Very few walikuta yani walikuta maisha yako tayari huko juu. Lakini wengi wameanzia huku chini. Kwa hiyo na yeye atakuwa anakupa support ya kukufundisha. I know it's not all friend they can do that. Lakini mpaka tumeweza kusema successful friend ni maana ameshakuonyesha kwamba yeye pamoja amefanikiwa au amekuzidi, bado still ana ile humbleness ya kukuonea wewe huruma. Umeelewa? Yaani bado unakuwa unamuhisi kabisa huyu mtu ananitakia mema. Kwa hiyo katika ile hali yeye atakupitisha. Tena saa nyingine unaweza kukutana na mtu hata utaka uanze kuzunguka kama alivyozunguka yeye. Atakuwa anakupitisha tu kwenye lami, japokuwa yeye alipita kwenye mapoli na mamisitu. Sasa hapa utajifunza vitu kwake, umenielewa vizuri? Na vile vile na yeye atakupa support, wewe utajifunza, yeye atakufundisha na kukupa support. Umeona? Alafu mnakuwa mnaongea lugha moja. Huwezi kuwa wewe ni mfanyabiashara unauza vitu labda unanunua hapo Kariakoo au unanunua wapi whatever, alafu utoke hapo ukawe na rafiki labda yani mpiga bendi, yani mazungumzo yenu hamtaweza kumatch. Yule anaongelea mambo ya voice, Umenielewa? Anaongea mambo ya keyboard, anaongelea mambo ya nini, wewe unataka kuongelea mzigo unakuja lini, utauza nani, customer utawapata wapi. Kwa hiyo unajikuta watu hamuendani. Kwa hiyo sasa, na ukiweza kuwa na huyu mtu ambaye amekuzidi, umeona, na unaona bado anatoa support ya wewe kujifunza, ya wewe kuachieve. Kuna wengine mpaka anakukopesha. Okay bwana, mimi na mzigo umekuja, uzauza, nahitaji hela baada ya wiki 2, wiki 3, umeona? Hao ndio watu unawahitaji wakushikilie ili uweze kuinuka na ukamiliki. Na mimi nakataa kwamba Mungu ameumba kuna wazuri humo humo na kuna wabaya humo humo, lakini wazuri ni jukumu letu sisi kutafuta wale wanaotufaa sisi. Haya, nitakuja kwenye kipengele chetu cha mwisho ambacho kinasema rafiki ambaye ana hofu ya Mungu. Friend who's got a fear of God, au anampenda Mungu. Sasa kwenye hapa mnaweza mkajiuliza inahusiana vipi rafiki ambaye ana hofu na Mungu au anampenda Mungu kwenye masuala yetu ya kuinuka umiliki. Ninaomba unisikilize tena kwa makini. Tunawahitaji hawa marafiki kwa sababu dunia imeumbiwa mitihani. Dunia imeumbiwa majaribu. Kuna muda, sijui kama mmeshasikia, kuna mtu alikuwa na business, yani iko very good, lakini unakuta kwamba mikopo imeenda vibaya, biashara zimeenda vibaya, banki wanamdai, anauza nyumba, ada za watoto zinashindikana, kila kitu kinakwama. Yaani magari yanakwenda, nyumba inakwenda, elimu kwa watoto inakuwa shida. That the time unakuta kuna watu ambao wanatamani kujiua, na some people they kill themselves. Unaweza ukawa uko vizuri, ukakutana na ugonjwa ambao unafika, yani unaona kabisa, yani this one siwezi kurudi kama, kwa sababu ugonjwa na wenyewe unaua uchumi. Kwa sababu all the time hela inaenda katika kukuguza wewe, kuna wengine wanaenda mpaka India, wanaenda wapi, unakuta business inashuka. Sasa hapa tunahitaji hao marafiki. Tunahitaji hao marafiki kwenye kutusimamia, kutusaidia kuomba, kwa sababu kuna muda inafika majaribu wengine yanawakuta mpaka wanamkufuru Mungu. They don't believe kama God is exist. Lakini this is the time unakuta rafiki anakutia moyo. Hapa unapopita, Ayubu alishapita. Ayubu alipoteza watoto, Ayubu alipoteza mali. I'm sorry kama kidogo leo nitaingia kidogo kwenye kuhubiri kidogo. Umeona? Huyu ni rafiki atakutia moyo. Unaambia kwamba Ayubu aliumwa mpaka mke wake mwenyewe akasema, Mungu gani unayemtegemea? Lakini Ayubu alisimama na vitu vyake vikarudi. Sasa ni hawa marafiki bado wataendelea kukujenga moyo. Watakutia nguvu. Kila mwanadamu anahitaji, si rahisi, sio rais wa nchi, sio si mtu gani, as long you are human being, we need these people ambao wanakupa moyo wakati wewe moyo wako, nafsi yako imeshachoka. Nafsi yako unaona ni bora tu ni kufa. Na katika binadamu tuna uwezo wa kuchukulia matatizo tofauti. Kila mtu ana moyo wake. Umeelewa? Kuna watu ambao unakuta divorce imewapelekea kwa depression. Wengine wamekuwa mental. Ukiuliza wameachana, umenielewa vizuri. Lakini kuna mwingine anaachana na mtu na bado maisha yake yanaendelea kama vizuri. Ataugulia miezi miwili mitatu kama sio aliachana na mtu. Kwa tunawahitaji hawa watu wa kutupa moyo. Sasa kutupa moyo wanatoa wapi? Watarudi kule kule kwenye vitabu vyetu vya Mungu. Umeona? Vitabu vya Mungu, hakuna katika kitu ambacho kimetendeka kwenye vitabu vya Mungu leo hii, hii dunia tunaiona leo, there's nothing is new. Kila kitu kilifanyika huko nyuma. Kwa hiyo hawa marafiki tunawahitaji sana, wa muhimu sana tunapokutana na majaribu. Hapa juzi juzi nimeona kuna mama amepotolewa na watoto wake wote wanne. Walikuwa sio wanaenda Kilimanjaro kwenye msiba, something like that. Wote wanne wameondoka. Sasa kama we ni mfanyabiashara, kweli biashara utaifanya kipindi hicho? Yale maumivu yake mimi mwenyewe nimejaribu kuyavaa, hayavaliki. Yaani hapo ndo tunamhitaji Mungu. Rehema za Mwenyezi Mungu ndo tunazozihitaji na neema zake.
Sasa kwa wale wengine ambao wenzetu wamesoma Russia kwenye hapa, wengine wanasema mliosoma Cuba, kwa kweli kama hamna hamuamini Mungu hapa kidogo mtatafuta njia ambazo mnazozijua nyinyi kwa science, lakini mimi nimeongelea katika kipengele hicho hicho. Sasa na mimi ninaomba kidogo niseme neno ambalo Mfalme Suleiman alilisema kutokana na marafiki, umenielewa vizuri, ambayo inasema hivi: toka mbele ya uso ya mpumbavu, maana hutaona kwake midomo ya maarifa. Akili za mwenye busara na ni kujua njia yake, lakini upumbavu wa wapumbavu ni udanganyifu. Yaani hapa alikuwa anaongelea rafiki mzuri ni yule mtu ambaye amejawa na hekima, na akili mpumbavu kwenye mdomo wake hutaona chochote, hutaona maarifa. Kwa sababu business we need maarifa. Everywhere we go we need maarifa, knowledge very important. Jamani, mimi naomba niishie hapa. Nasema asanteni sana. Ninaomba tunapoenda kwenye YouTube, naomba msubscribe, naomba mlike. Umeona? Jamani, namuomba mshare kwa sababu kuna naweza nikaongea sentence, nimeongea maneno mengi hapa, lakini kuna neno sentence moja inaweza ikamsaidia mtu, kwa sababu kila mtu anapita na ya kwake. Kwa hiyo jamani, ninaomba mshare. Ninasema asanteni sana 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 sana. Karibuni tena next week kwenye kipindi chetu hiki hiki cha Inuka Umiliki. Mwongoza kipindi ni mimi yule yule mama yenu. Ninawatakia siku njema. Bye.